Kaja pale akasema shika huu mti, nikaanza, akasema usiachie, akawa ananivuta. Sasa anavyonivuta na mamba kule ananivuta. Ananivuta na mamba ananivuta. Basi tukawa mvutano tunavutana. Baada hapo mamba alivyoona yule mtu ananisaidia, akawa amepata kama hasira. Akatuzamisha wote.
Imani ya wanadamu ipo kwa ajili ya kupima imani yako na utu wako. Pengine changamoto unayoipitia wewe ikawa ni ndogo kuliko changamoto aliyepitia dada ambaye yupo mbele ya kamera. Ana kisa na mkasa ambacho kimemkuta katika maisha, japokuwa kwa mwingine angekutwa na tukio hilo pengine lingeweza kubadilisha uelekeo wa maisha yake, lakini aliamua kuendelea kujipa moyo na kushikamana na wale wote ambao walikuwa tayari kuwa na yeye. Kuna mkasa mzito ambao ameupitia, ataenda kueleza ni kwa namna gani alikuwa katika hali hii na kivipi kabla ya maisha ilikuwaje. Kwanza dada anayefuatilia anatamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi Rashid Mnyukwa.
Mwanahamisi Rashid Mnyukwa.
Ndiyo.
Ni mwenyeji wa hapa hapa?
Hapana, mimi nimezaliwa Malolo ila hapa nilihamia tu.
Malolo ipo mkoa huu, mkoa gani wa Iringa, Morogoro?
Morogoro.
Okay, sawa. Labda wewe maisha yako kabla ya kukutana na tukio ambalo lilikukuta na likabadilisha maisha yako kabisa, ulikuwa labda unajihusisha na shughuli gani?
Mimi nilikuwa najishughulisha na shughuli mbalimbali kama vile kufanya biashara, kulima, ndo kazi zangu.
Ndo kazi zako. Na labda una watu ambao wanakutegemea wewe, yani tukisema labda familia, watoto, hasa hususan ni familia ambayo umeanzisha wewe, nikiwa na maana ya watoto.
Ndiyo, nina watoto watatu.
Una watoto watatu.
Ndiyo.
Labda kuna mtoto ambaye yoyote umempata baada ya kuwa una hali hii?
Hapana, watoto wote niliwapata wakati nikiwa mzima, lakini mwingine wa mwisho nilipata matatizo akiwa na miezi 11.
Yaani wakati unapata hiyo ajali alikuwa ana miezi 11.
Alikuwa na miezi 11 anatambaa.
Alikuwa anatambaa.
Ndiyo.
Ni mzigo mkubwa sana ambao ulikukuta. Labda kabla ya maisha, labda hao watoto baba yao unaishi naye?
Baba yao kwa sasa niko naye ila siko naye karibu kwa sababu yuko kwenye utafutaji huko.
Yupo kwenye utafutaji. Lakini kwa kusapoti familia, anaendelea kusapoti familia kama kawaida?
Anasupport hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo. Unahisi sababu ni kipato chake alichonacho au sababu ni kwamba hasapoti kwa sababu ya kuto kwamba sisi wanaume tunakuwa hivi kwamba?
Hapana, ni kipato chake tu.
Ni kipato. Kwa bado mpo na yeye bega kwa bega?
Tupo pamoja.
Mpo pamoja. Na kabla ya tukio ulikuwa naye pia?
Nilikuwa naye.
Aha. Kwa hiyo kabla ya tukio maisha labda kwa sasa na baada ya tukio kuna maisha ambayo yamebadilika, kwamba ukiangalia kwamba mwanzo ilikuwa tofauti na saizi, yani kuna kitu chochote ambacho unaona kimebadilika?
Ndiyo, kimebadilika kwa sehemu kubwa.
Kwa sehemu kubwa. Pole sana.
Asante.
Lakini pia hongera kwa hali ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu kwa ajali ambayo uliipata wengi wasingeweza kuvumilia kama wewe. Wengine wanachukua maamuzi mabaya ambayo yanaenda kuwasikitisha wengi.
Nashukuru pia, ni kweli hata mimi pia nilikata tamaa baada ya kuona imenikuta hii hali. Ni vigumu sana kuipokea hii hali wakati ulikuwa mtu mzima, lakini leo hii ukawa upo hali hii. Kwa hiyo yani unajichukulia kama jamii itakuchukuliaje, labda atakutenga. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vibaya kiukweli, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hizi nimeshazoea.
Sawa, pole sana, lakini pia nitarudia tena kusema sio pole tu, pole zinaongozana na hongera kwa kuwa kuiweza kuimudu hali ulionayo pia ni ushindi mojawapo.
Asante.
Sawa, sasa tumepata utangulizi wa kujua kwamba upoje, una familia inayokutegemea na nini. Labda tulitaka kujua na mfuatiliaji anataka kujua hasa mkasa siku ambayo ulipata, yani ulipata hiyo ajali.
Sawa. Ajali nilipata ilikuwa siku ya tarehe 13.
Tarehe 13 mwezi
Mwezi wa 3 mwaka 2020.
Mwaka 2020.
Ndo nilipata hii ajali. Ilikuwa muda wa jioni, nikawa nimechukua familia yangu, manake watoto nilikuwa nao.
Nikasema ngoja niende mtoni ili niende nikafue, maana nilikuwa nafanya biashara kwa jioni, huwa nikirudi nachoma mikate, asubuhi nauza shuleni. Kwa hiyo nikawa nimeenda mtoni, nilivyoenda kule nimefua, nimemaliza. Mwanangu huyo mdogo alikuwa yuko kama pembeni, ina maana umbali kidogo anacheza na wenzake. Nikawa nipo hapo nafua, nimeshamaliza. Nasuuza nguo sasa, si nimegeukia, manake mgongo nimeacha nyuma ya mto, mimi nimegeukia kama huku maji ni mafupi tu. Nikawa nasuuza hizo nguo. Nilivyokuwa nasuuza, yani nimemaliza nguo imebaki kama moja. Ndo mamba akanikamata. Alivyonikamata nikajaribu kujisaidia, nikawa napiga kelele na muda ulikuwa umeenda kama saa 11. Watu walikuwa bondeni washarudi manyumbani. Basi mimi nikaa pale napiga kelele, watoto pia wakatoka nje ili kwenda kuomba msaada, na mimi nikawa najisaidia. Lakini yule mamba akawa haniachii, ananivutia kwenye maji marefu. Kwa sababu ilikuwa ni bwawa tu, sio mto, ni bwawa, maana mvua zilinyesha. Kwa hiyo maji yakawa yametuma kwenye bwawa, ndo tulikuwa tunafulia hapo. Kumbe hapo ndo kulikuwa kuna samaki. Sasa mamba alikuwa ameingia kwa ajili ya kula samaki, anakaa humo kwenye bwawa. Mimi nilikuwa sijamuona. Basi baada hapo ndo nilivyo tokea hivyo amenikamata, nikaanza kupiga kelele, nikawa naomba msaada, nikawa naomba msaada. Akatokea baba mmoja ambaye naye pia alipata asali ya mamba, ana mkono alikatwa.
Naye alikatwa mkono.
Kwa hiyo akawa yupo jirani shambani, alikuwa muda jioni anamwagilia mbegu. Mimi nikawa napiga kelele. Bahati nzuri yule baba akaja. Alivyokuja akaja pale akachukua mti, akaja pale akasema shika huu mti, nikaanza akasema usiachie, akawa ananivuta. Sasa anavyonivuta na mamba kule ananivuta. Ananivuta na mamba ananivuta. Basi tukawa mvutano tunavutana. Baada hapo mamba alivyoona yule mtu ananisaidia, akawa amepata kama hasira. Akatuzamisha wote kama mara tatu hivi.
Mkazama wote.
Alitupiga na ule mkia wake, tukazama mara tatu, lakini kwa bahati nzuri Mungu alisaidia, hatujanywa maji, hatujaathirika. Basi watu wengine watoto walivyokuwa wameenda huko nje, wakawa wameenda kuomba msaada. Watu wakawa wamejaa pale, wakaja wakaanza kunisaidia mpaka wamenivuta hivi nje. Mamba bado akawa amenikamatia mguu, maana alinikamatia maeneo hapa kwenye goti.
Kwenye goti.
Akawa ananivuta. Wakampiga yule mamba. Walivyompiga ndo akaachia.
Akakuachia mguu.
Akaniachia, ndo watu wakaanza kunisaidia pale, kunifunga hapa nguo nyingi, maana damu zilikuwa zinamwagika. Maana alivyokuwa amenikamata alinivunja hii mishipa hapa ambayo inaunganikana hapa, akawa amenivunja. Basi namshukuru Mungu, watu wakanisaidia, wakaniwaisha hospitali. Kuna zahanati ipo hapo kwa Thomas hapo. Nikafika pale nikapata huduma ya kwanza.
Labda kabla ya kufika huko kwenye huduma ya kwanza, sasa wakati ule mamba anakukamata, amekushika mguu kwa mara ya kwanza, anakuvuta, wewe ni kitu gani ambacho kilikuzuia asiwe na nguvu ya kukupeleka kabla ya ule msaada wa yule baba aliyokuja kukusaidia? Yaani ni kitu gani ambacho kilikupa nguvu ya kushindana na mamba? Ulishika kitu gani ambacho kilimzuia asikuvute kwenye maji?
Yaani kulikuwa hakuna kitu chochote kusema mti wala nini. Nilikuwa najisaidia mwenyewe, maana nilikuwa nasikia historia kabla hapo kwamba mamba akikukamata inabidi unaingiza mikono mle kwenye ule mdomo wake unautanua hivi. Maji akishaingia kwenye kinywa chake huwa anakosa balance, anakuachia. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, ndio maana hata humu kwenye mikono naona majeraha. Niliingiza yeye mkono nikawa nafanya, lakini sikuweza, sikufanikiwa kwa kweli. Maana
Kwa hiyo maana yake alivyokuwa amekukamata mguu na wewe mikono yako ilikuwa jirani na mdomo wake.
sasa si alinikamata akawa amenishika hivi, yeye yupo nyuma, maana yake mimi ananivuta kwa nyuma nyuma hivi. Kwa hiyo naingiza ile mikono kwenye ule mdomo ili nitanue, sasa ile meno yake ndio akawa yananichuna humu. Lakini sikuweza kufanikiwa. Baada hapo ndo akatokea yule baba akaanza kunisaidia.
Sawa. Na labda baada ya wao kukusaidia kukupeleka hospitali ilikuwaje?
Baada hapo akanipeleka hospitali, nikapata huduma ya kwanza. Nilipopata huduma ya kwanza, yule dokta akasema huyu inabidi mumpeleke mbele, hapa hatuwezi. Wakanichoma tu sindano ile ya kuzuia sumu isienee mwilini. Basi pale tukawa wameleta ile gari tumekodi, wakanipeleka Iringa. Tukafika muda kama saa 2 kasoro. Tulivyofika pale
Ulienda na gari ya ambulance au gari ya kawaida?
hamna, tulikodi tu kwa mtu binafsi.
Aha, sawa.
Tukafika pale wakanipokea, na kipindi kile kilikuwa kipindi cha corona. Wakanipokea, walivyonipokea wakaniingiza kwanza wodini, wakanipa madripu kwanza, maana damu zilitoka nyingi. Madripu akasema huyu inabidi apate aongezewe damu, damu imepungua. Basi wakawa wanafanya pilika za hapa na pale.
Maana huwezi kupata huduma kwa haraka, lazima kwanza waulize wafuate process.
Kwa sababu ni ajali.
Basi mimi nilikuwa nipo na mama mkwe wangu. Basi kwa kuna pilika zinaendelea pale, bahati nzuri wakaita madokta wakaja pale kuniona, wakana nihoji maswali. Imekuwaje dada? Nikasema mimi nilienda mtoni kufua, mamba ndo akawa amenikamata. Akasema sawa. Wakawa wananihoji baada ya maswali nikawajibu. Baada hapo wakafanyaje? Wakasema inabidi huyu tumpeleke operation. Sasa ndugu yako ambaye anaweza kusaini akawepo mama mkwe wangu. Sasa mama mkwe wangu akaa mzee hawezi kusoma. Basi akaja mwingine ambaye ni baba mkwe wangu akasaini,
Baba mkwe. Na yeye labda aliambiwa anasaini nini?
anasaini manake pale kuna mawili, kufa na kupona. Kwa hiyo akasema saini, lolote litakalotokea inabidi mkubaliane nalo. Akasema
Au alisaini kutoa kiungo?
maana akasema huyu inabidi anatakiwa akatwe mguu. Kwa walimwambia hapana, mimi hawajaniambia.
Walimwambia kabisa. Na wewe walikwambia?
Hawajaniambia chochote.
Sawa.
Mimi basi nikawa zangu nipo pale naugulia tu maumivu. Baba mkwe wangu akasaini hivyo saini, wakanipeleka kule kwenye chumba cha theater. Madaktari wakaja pale wakawa wanajaribu kunipima ili waone kama kuna uwezekano mguu wa kuunga au vipi.
Au wakukaa.
Baada hapo wakawa wananipima na vipimo vyao. Wakanipima pale, baada ya kunipima wakasema huyu inaonekana, wakawa wananiambia hebu tikisa huu mguu kama unaweza ukaunganika, lakini nilivyokuwa nafanya hivi hapa kulikuwa kumesha ile mishipa ikawa imeshakatika. Hivyo kwa imeshakatika, basi wakasema huyu inabidi akatwe tu mguu.
Kwamba mguu ulikuwa hauna uhusiano kati ya juu na chini.
Ndio.
Sawa. Na wakasema kwamba ndio hivyo, kwamba inabidi kiungo ambacho ni mguu inabidi ukipoteze. Na wewe kwa wakati huo ulikuwa hujui chochote kama unapoteza kiungo chako.
Nilikuwa sijui.
Na wakati huo hayo yote yanafanyika, ulikuwa katika hali ya kujitambua au ulikuwa katika hali ya kutojitambua?
Wakati wananifanyia operation
Yaani wakati wanajadili hayo yote, baba mkwe anasaini na hayo yote yanafanyika, wewe ulikuwa na hali gani?
mimi nilikuwa sijitambui.
Au ulikuwa hau katika hali ya kutokujitambua? Sawa. Na kwa hiyo ikafanyika operation, tunamshukuru Mungu mpaka ukawa salama.
Ndio. Wakanifanyia operation. Maana yani wakanichoma sindano. Walivyonichoma sindano basi nikawa nimepoteza fahamu. Nilipopoteza fahamu toka hapo nikaja kupata fahamu saa 11 asubuhi kutoka saa 3 ya usiku.
Kutoka saa 3 ambao mlifika.
Yani walivyoniingiza theater tu. Maana theater tuliingia kama saa 3 ya usiku, pale kuingia hospitali tuliingia saa 1:30.
Sawa.
Ndo nikaja kupata fahamu muda saa 11 asubuhi. Nilipopata fahamu tu yani nainuka hivi nguvu nikawa sina, ndo nikajikuta sina kiungo.
Hauna kiungo. Pole sana.
Basi tu nikawa nalia.
Labda kwa mara ya kwanza unafungua macho yako kwamba ulikuwa katika hali ya usingizi, kwamba huduma ya kidaktari iendelee, na mara baada ya kuwa umefungua macho ukajikuta kwa bahati mbaya kiungo kimoja hakipo ambacho ndicho mguu. Wewe nini ambacho kilikujia moyoni mwako na nini ambacho ulikihisi?
Yaani mimi nilipokuwa nimepata ufahamu tu kufumbua hivi, neno la kwanza kwanza niliomba mwanangu, maana mwanangu alikuwa bado mdogo.
Ulimwomba mwanao.
Nikasema jamani, namuombeni mwanangu. Sasa si nimetoka kwenye wenge la usingizi. Daktari akani,
Kwamba kwa nini ulimwomba mwanao? Ulihisi kwamba kwenye ile ajali kwa sababu alikuwepo kwamba labda anaweza kaameliwa?
yaani nilikuwa na hofu tu. Yaani hofu ilikuwepo. Kwa hiyo nikawa na hofu juu ya mwanangu, nikasema namuomba mwanangu. Wakasema mtoto wako yupo, usijali, tunakuletea. Basi nikasema naomba mumlete nimuone, maana nilikuwa nimesha kata tamaa, nikajua ni siwezi kupona kwa jinsi nilivyokuwa najiona na nilivyokuwa najua yule mamba ana sumu sana. Anasema yaani sumu ikishaenea mwilini unaweza ukafa, huwezi kupona. Kwa hiyo nikawa na hofu.
Kwamba ulikaa kama ni kwamba umuone mwanao kwa mara ya mwisho.
Basi wakaniletea yule mtoto nikamuona, nilivyomuona tena yani kama nikapoteza tena fahamu nikalala. Nilipolala nikaja kushtuka muda saa 4 ya asubuhi. Nilivyoshtuka basi nikawa nasikia maumivu makali, maana ile ganzi imeshaisha.